Of course kichwa kina vitu vingi, lakini haimaanishi kwamba tukujali na kupenda, and of course kukusogezea hichi ambacho tunakusogezea kila siku kupitia hapa Lokoma TV. You better subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come across. Mimi naitwa Snadi Junior. Leo napiga story na my brother from another mother, mwite Wise TZ. Mambo vipi bro?
Shwari kaka.
Fresh kama ka.
Namshukuru Mungu mwanangu.
Mwanangu, muda mrefu sana tunapishana, mambo yamekuwa mengi sana mshikaji wangu.
Yeah, sure, lakini Mungu kusaidia tumeonana tena hivi. Tuko wazima, ni jambo jema sana.
Right. Of course ni moja kati ya talent ambayo mimi naiaminia sana. Yaani naiamini kwamba itafika mbali one day one time. Right. Lately kwanza tumempoteza Mama Sonia, Bi Sonia, ambaye of course ni moja kati ya ma legend kwenye tasnia ya filamu, na wewe ulifanya naye kwenye nyimbo yako ya mama, ulimweka kama alikuwa naye ameigiza pale na nini. Nilikutafuta kipindi kile lakini ulikuwa hupatikani, nikasema nikimpata Wise nitauliza kwanza, mara ya kwanza wakati unasikia Bi Sonia amefariki ulikuwa kwenye hali gani?
Bwana, hiyo siku nilikuwa Kenya, alafu nilikuwa backstage najiandaa kupanda stage, ndio nikapata hiyo taarifa. Kusema kweli nilijisikia vibaya sana mpaka machozi nikakuta naanguka tu wenyewe bila sababu alikuwa maza wangu kabisa, tunawasiliana sana na pia alinipa taarifa za kuumwa kwake, unajua aliniambia mambo ya operation na nini, alafu ikaja hiyo taarifa ghafla. Kwa hiyo kusema kweli nilijisikia kama ni mzazi wangu kabisa, yani iliniumiza sana hiyo.
Wewe na Mama Sonia mara nyingi mlikuwa mnazungumza nini? Kwa sababu kama alikuwa ni mtu wako wa karibu, mimi hata story pia mlikuwa mna story.
Kusema kweli kwa sababu yeye ni msanii wa maigizo, mimi wa Bongo Flava, mara nyingi tulikuwa tunashauriana kwenye hizo engo. Bana, ameona wimbo wako fulani mzuri, au naye alikuwa anapenda kunitumia vitu vyake, ananiambia naomba nisaidie kushare. Alikuwa na biashara zake ananitumia na nimsaidie kushare, au kama ana movie zake ananitumia link zile nimsaidie kushare, na mimi hivyo hivyo. Na Zawai hizi alikuwa tu anapenda tulikuwa tunapenda kupiga na story pia, na ukienda wapi niletee vitenge, niletee nini, kwa nambebea hizo sometimes. Kwa hiyo sana sana tulikuwa tunaongea vitu hivyo kwenye engo hiyo.
Okay, umezungumza kwamba wakati taarifa ya msiba unaipata ulikuwa Kenya. Na leo wakati tunawasiliana uliniambia mwanangu nipo kwenye maji ndo narejea natoka Zanzibar. Sasa hivi umekuwa mtu wa kusafiri sana mwanangu. Simu zinaita sana, shows ama ni aje?
Kusema kweli Mungu anasaidia. Mungu anasaidia, simu zinaita. Mfano Kenya nimeenda pale kwa na issue ya siku 3, lakini nikajikuta nimekaa siku 20. Kila ukitaka kurudi unakula booking nyingine, unajua? Zanzibar hivyo hivyo, nimetoka kufanya special appearance jana usiku. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda poa.
Okay. Wise sasa hivi uko chini ya management ya nani? Kwa sababu tunaona vitu kama vinaenda vizuri yani. Hatulili, hatutii huruma tena. Tumeona Dope, moja kati ya ngoma kali sana ambayo mimi binafsi naipenda, lakini pia ina chupa kali sana. Nani ambaye anamsimamia Wise?
Waiza simami na mtu yoyote, isipokuwa nina rafiki zangu tu. Mimi na rafiki zangu tu, bana wewe fanya hiki, wewe utafanya hiki, wewe utafanya hiki, wewe utafanya hiki. Tutagawana hiki, tutagawana hiki, unajua? Hamna documents, hamna signings hizo zote. Mimi nasimamiwa tu na rafiki zangu actually, yeah.
Unafikiri kwa nini marafiki hawajaamua kuwekeza moja kwa moja na kusign as msanii wa lebo na nini na vitu kama hivyo?
Mimi mwenyewe pia kuwa signed sio rahisi sana. Yani mpaka ni sign tusainishane hivi sio rahisi hivyo. Kwa hiyo mpaka hatujafikia huko, maana yake kuna vitu tu haviwezi yani kuna vitu haviko sawa vya kufikia huko. Kuna standards haziko sawa.
Mtu akifika wapi yani anaweza akampata Wise, akapata sign ya Wise kwenye lebo yake either?
Vitu tukubaliane vitu vingi, kwa kuna maloya pande zote mbili, watu wasome ambao ni profession zao, wapitie hizo contracts, hiki kitakuwa hivi, hiki kitakuwa hivi, A to Z, unajua? Nikiridhia mtu hapo nadhani tunaweza tukafanya. Lakini hivi hivi ni pia sio rahisi kwa sababu sio watu wote wanafika hizo demands. Yeah.
Wewe una enjoy kuwa independent kama hivyo ambavyo upo?
Na enjoy sana yani, na enjoy sana. Na simu zangu zinaingia, naona naenda nafanya shows, digital platforms, na wimbo Butterfly, na wimbo sasa hivi, na wimbo ambao wepo umeshika namba 3 Afrika nzima, na wimbo ambao una TikTok views milioni 100. Ni watu wachache sana na hizo namba bro. Na unaweza usione kwa nyimbo ambayo tumetoa timeline ya, unaweza usiwakute, au sio?
Yeah, sure. Tunaweza tukaona hiyo.
Ngoja nikuonyeshe kaka. Kwa hiyo na enjoy bro, unajua?
Yeah.
Na enjoy, naanza kuona sasa, oh okay, kumbe kama naweza nikafanya hivi, naweza nikafanya hivi.
Oh yeah.
Ngoja nikuonyeshe hapa vitu kaka.
Okay. TikTok milioni
Haya, hii Boomplay sawa, imeuploadiwa mara mbili, kuna 613,000, 400,000, ukijumlisha ngapi hiyo?
milioni hiyo na kitu.
Haya, Butterfly hiyo.
All right.
Sawa. Tunakuja hapa, hii nini? Ngoja nikutafutie hapo. Sawa?
Oh yeah.
Kwa hiyo bro, mimi naona naridhika hii audio. Sawa.
194,000.
Ipo more than 200,000 sasa hivi ninavyoongea na wewe.
Okay.
Audio hiyo, sio audio lyrics, sio nini. Hii kaka ni Apple, chati za Apple Afrika nzima.
Yeah.
Nyimbo yangu ipo namba ngapi hapo?
Bana iko namba 4.
Umeona top 3 hiyo?
Yeah, man.
Hamna nyimbo ya huku hata moja.
Kuna Sugar Cane, kuna Buga, Sugar Cane alafu Butterfly ile pale.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kaka mimi na enjoy.
All right.
Mimi na enjoy. Naona niko sawa na nazidi kwenda sawa. Invoice Boomplay yao kaka. Sijui unaona?
Oh yeah.
Kwa hiyo tunaenda vizuri.
Okay. Let's talk about Butterfly. Butterfly ni moja kati ya ngoma kali nazo, lakini mpaka sasa hivi hazina video mwanangu. Tunafeli wapi?
Video nilisafiri. Kipindi ambacho hiyo interview ya kushoot ndio hiyo nilisafiri nikaenda kaka Kenya karibia siku 20. Nikarudi tukawa tunapishana na director ratiba kwa sababu tulishaanza kushoot. Nadhani tunaendelea kesho panapo majaliwa.
All right.
Tunamalizia bado vitu vya kumalizia vichache sana. Bado kama scene mbili tu hivi basi.
Okay. Na baada ya Butterfly?
Baada ya Butterfly kaka kuna projects nyingi, kuna collabs zimefanya Kenya zinakuja nyingi pale na watu wa Kenya. Kuna collabs za hapa hapa pia, kuna solo zangu noma sana pia zinakuja, watu wataenjoy sana hizo.
Okay. Wezi, kuna kipindi ulikuwa karibu sana na watu wa Wasafi, yani walikuwa wana kurecognize kama moja kati ya ma MVP ambao wanaona wanakuja. Nikiangalia interview zako ambazo unazifanya pale, lakini ni mtu ambaye ulikuwa nao karibu sana, na hata ukiangalia uimbaji wako unawekwa sana, yani kuna hiyo picture kuconnectiwa wewe na Usafi fulani hivi. Kuna nini ambacho, kitu gani ambacho kinakufanya uwe karibu na watu?
Mimi nadhani ni watu poa, wananisupport sana. Wewe TV inanisupport sana, ile radio inanisupport sana. Na rafiki zangu pia pale, mtu kama Mbosso, my very good friend, unajua. Lakini hata Diamond, nishakutana na Diamond, ni treatment nzuri, ananitreat poa, ananipokea vizuri, unajua. Na marafiki zangu wengi pale. Kwa hiyo nadhani hiyo ni tumematch tu na wanapenda muziki wangu maybe na wana support, labda wanasemaga wenyewe kwetu sote, labda ni slogan zao ya. Kwa hiyo mimi naona nasapotiwa kama nasapotiwa watu wengine, lakini pia nina marafiki zangu pale, kwa hiyo ni sehemu poa, ni kama home tu.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie sanaa ya uandishi. This time around uandishi umerasimishwa. Yaani msanii ambaye anamwandikia mtu anakuwa na hatimiliki yake, yani imekuwa rasmi sasa. Sio kama vile ambavyo mlikuwa mnalalamika pengine ilikuwa haichukuliwi kazi kwa sababu kama ilikuwa haina sheria yake hivi. Lakini kwa sasa hivi imerasimishwa. Inakulipa kwa kiasi gani? Kwa sababu mimi najua wasanii wengi sana wanaoandikia nyimbo.
Wengi sana. Mfano ukiongelea nyimbo ambayo imetoka juzi tu, nyimbo kubwa kabisa, Nandy na Nviiri ipo kwenye EP yake pale naburudika. Lulu Diva ngoma zake zile za mama, mtu kama Lina, mtu kama wengi sana kusema kweli. Kwa hiyo ni biashara yangu nyingine hiyo, na mtu kama Jovio Kenya yule, ni biashara yangu nyingine na naona inaenda vizuri. Ni sio kila siku nafanya shows, sio kila siku nafanya unatoa wimbo kwenye platforms, unajua. Kwa hiyo ni sehemu yangu ya pili ya maisha. Kwa hiyo hivyo imerasimishwa ni kitu kizuri na taarifa nzuri.
Okay. Speaking of naburudika ya Nandy, kuna kitu nilikiona umekiposti, sikumbuki ilikuwa ni Instagram ama ilikuwa ni WhatsApp. Wakasema pengine amesahau kukupa credit na nini. Watu wanamlalamikia sana Nandy kwenye hiyo issue. So mtu wa kutoa credit. Na siku moja ulikutana na mwanangu Babu Ali, shout out to yourself. Akasema alikuwa anaongea na wewe alafu akasikia kwamba kuna issue fulani ilikuwa haiko sawa, yani kati ya wewe na Nandy, like siji mpaka nimalizie pesa yangu na vitu kama hizo. Hebu iweke sawa hii mwanangu.
Mimi nadhani niliandika kweli kitu. Niliandika hicho niliandika hapo ndo kitu ambacho nilikimaanisha, kwa sababu Nandy unajua ni msanii mkubwa sana. A-list unajua, ana talent kubwa sana, mmoja wa wasanii wangu pendwa sana. Pia ni nafasi adhimu kabisa mimi pia kufanya kazi na Nandy, unajua. Na Nviiri ameimba naye pia ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo ile ni project kubwa sana. Kwa hiyo ingekuwa notified kwamba na hii kaandika Wise, kwa sababu ni biashara yangu nyingine. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine pia na mimi ingekuwa amenisupport kwa upande mwingine. Unajua? Na ndio maana nikasema kwa sababu unajua sisi tunasapotiana. Unajua? Hatujafikia kiwango cha kulipana Tanzania bado, mtu kuandika wimbo ukamlipa. No, hatujafikia huko. Kuna watu kaka wanaishi kwa kazi kuandika tu duniani huko, unajua? Lakini pia huo ni utaratibu wa dunia nzima. Nyimbo ikiandikwa, ukienda nyimbo wimbo wote, sawa? Chini pale utaona kama kuna waandishi utakuta pale imeandikwa. Labda nenda kaangalia nyimbo ya Rihanna, kaangalia nyimbo ya Beyonce, nyimbo yote unajua hata namba moja duniani. Utaona pale chini kuna hao watu, unajua? Kwa hiyo basi ile manake ni kitu muhimu. Unajua? CV, unajua? Naweza na mimi mtu mkapanda dau, nikapandisha value yangu ambayo simuona kazi zangu. Unajua? Kwa ndio maana nikasema kwamba inawezekana labda mtu kama kasahau au watu wanapitiwa, kwa sababu sio tu Nandy, imetokea mara nyingi.
Nadhani nina bahati hiyo mbaya. Kuta mawe yanaenda, watu wana nini? Watu wanapiga maisha na nini. Mimi kama wananisahau. Unajua, kwa hiyo siku nilikaa, nikakaa nikasema hebu ngoja leo niandike hapa. Niwakumbushe ndugu zangu wasanii kwamba jamani msinisahau. Yeah.
Okay. Baada ya hapo nini kilifuata? Nandy alikupa labda hiyo credit ama alikufuata maybe DM na akakwambia ah bana sorry nilisahau na nini?
Sikuona chochote kati ya hivyo. Yeah. Sikuona chochote kati ya hivyo.
Nandy ni msanii wa aina gani? Kwa sababu tunaona yeye na Jay Melody sasa hii ni kama hawakai pia meza moja kutokana na issue hizo hizo na malalamiko the same.
Sijui wao na Jay Melody wana vitu gani, lakini kwa mimi binafsi kwa kazi ambazo nimefanya naye nadhani kama mbili, tumefanya sessions kama mbili labda kama sio tatu. Ni msanii kwanza na talent sana. Nadhani ni msanii wa kike ambaye nimefanya naye anaimba muda huo huo, yani muda huo huo ana record, yani yuko very, unajua ana techniques, yani msanii mkali sana. Ana treatment nzuri, anakutreat poa pale, mnaongea vizuri, roho nzuri, mnakaribishwa vizuri, unajua kama kuna kula mtakula nini, unajua. Kwa hiyo siku sababu ndio nyimbo imetoka, wimbo umetoka wa kwanza. Unajua ukiacha hiyo mimi sijawahi kuwa na tatizo naye jingine lolote au aje kunifanyia miisho yoyote. Unajua tunawasiliana vizuri WhatsApp, tunachat vizuri, unajua. Kwa hiyo ndio maana nikasema jamani, ndio maana watu wanaona sikulalamika direct. Nasema kama mtu kasahau ni basi nimekukumbusha. Unajua Kwa kama tena hapo umekumbushwa umeona huja nini, sasa inaweza kuwa tena makusudi au unaweza kuwa unachukulia tu poa au unadharau, hapo mimi sijui. Unajua
Alright, hebu tuachane na hiyo kutoa credit, twende kwenye lengo mama. Pesa ambayo mlikubaliana umwandikie ile ngoma, alitoa?
Pesa kaka ilitoka, lakini pesa sio kila kitu. Unajua pesa haiwezi kuwa pesa, ni kama nilivyosema, hizo ni pesa za kusapotiana tu. Unajua kaka, mtu akikupa wimbo amekupa maisha bro. Umeelewa? Huo wimbo utaendelea kula streams mpaka unakufa na vizazi vyako, hizo streams unaendelea kula tu hiyo. Kwa hiyo huwezi kuniambia umenilipa kwa wimbo au kuandikia wimbo. Unajua? Kwa hiyo sio malipo actually, hiyo ni support tu. Unajua? Hatujafikia kiwango cha kulipana. 500,000, 600,000, 700,000, milioni sijui ngapi. Hiyo sio hela kwamba nimemlipa mtu. Hiyo ni amekusupport. Yule kakupa wimbo. Si unanielewa bro?
Okay.
Yaani wimbo, yani mtu kakupa wimbo ndi. Umeelewa?
From intro to out.
Huyo ni kama mzazi anapeleka mwanawe shule analipa ada, mwanangu soma hapo. Lifetime bro. Unajua? Kwa hiyo siwezi kuongelea hela hapo, hela hamna kitu. Siwezi kuwa hela hiyo.
Okay.
Kuna vitu zaidi ya hela.
Alright.
Unajua? Kuna vitu zaidi ya hela. Hela kaka kitu kidogo sana.
Okay. I don't know, tukiachana na Nandy tuzungumze kidogo life yako. Tunajua kuna kipindi ulikuwa signed. Of course haikuwa kama signed, lakini ni kama vile Ben Pol alikuwa amekushika mkono na nini, vitu vikaenda vikageuka na vitu kama hizo, lakini kuna kipindi alikuwa amekuunfollow. Nataka kujua kama mlisha solve hiyo kitu na labda this time around mmefoliana, na kama mjafoliana mimi nataka nione hapo Wise.
Kwa unfollow hiyo mwenyewe sikuwa najua mwanzo actually. Mtu niliulizwa hivi kwenye interview bana, ndio nikaangalia nikaona ni kweli. Lakini sikujua reason actually. Sikujua sababu. Ila pia mimi kufollow na kuunfollow sionagi kama ni mchongo sana, kwa sababu kuna mtu hajafollow mtu hata mmoja. Unajua? Natoaga mfano wa mtu kama labda Alikiba au nitasema Nay, kwa sababu Nay ni mtu ambaye tunawasiliana kila siku. Nay True Boy, au sio bwana? My brother kabisa. Nay ananipigia simu, Wise, mbona wimbo hujafanya hivi na hivi na hivi na hivi, ananipush. Yaani ni brother ambaye unaona kabisa ana uchungu na talent yangu. Unajua? Lakini hajanifollow wala hajafollow mtu. Unajua? Kwa hiyo mimi hiyo huaga sio mchongo sana. Kwa hiyo sijui sababu ni nini. Mimi sijui kwa sababu ni yeye ndo aliunfollow. Kwa hiyo pengine yeye ndo anaweza kuwa na reason labda tu, au sijui, au labda management yake unaweza kukuta labda watu wengine wanakuta account ya waendeshi wao. Kwa hiyo siwezi kuongelea hiyo sana, lakini niliona, ila tu mimi kwangu sio swala.
Kwani nyie binafsi hamwasiliani?
Tumewasiliana mara mwisho siku chache tu zilizopita. Text tulichat kidogo.
Wise, hebu tuiweke sawa. Kuna kwa mfano juzi nilikuwa nimeenda kwenye show ya Barnaba pale. Of course ya ukuwepo and I don't know why. Nilivyoenda pale Diamond alipopata nafasi ya kutoa speech, alijaribu kuongea kwamba yeye ni kama mwekezaji kwenye music. Akatoa mfano kwamba anawasign wasanii, lakini baadaye msanii anapokuwa amepata kipato kikubwa sana anaondoka na kuona kama ananyonywa na vitu kama hizo. Pengine hii tuweze kuilink na wewe mahusiano yako na Ben Pol, pengine alivyokuchukua kipindi kile Dodoma. Si tunajua wewe, mimi binafsi naelewa The way ambavyo una hustle na nini na najua nguvu yako Dodoma, right? Kipindi ambacho alikuchukua kule, pengine umekuja huku umeanza kujulikana, unaanza kutoa ngoma kali hit pengine kuliko yeye, anaona sasa kama labda dogo anavimba na vitu kama hivi. Pengine kuna ukweli hapo.
Mimi sidhani kwa sababu siwezi kusemea nafsi yake, lakini tu mimi ninachoamini kama mpaka alinitoa kule akanileta hapa, yeye ndo amenileta hapa. Unajua mdogo wangu kaa hapo, mimi tu mpaka hapo. Akatu wimbo wake ule bado kidogo, oh bado kidogo, imba humo akaniamini. Unajua wimbo ukafanya vizuri sana. Mimi naamini mpaka mtu amefanya hivyo vitu, mimi tu naamini alikuwa na nia njema. Alikuwa anataka kuona anafika sehemu. Unajua? Kwa hiyo sidhani kama huyu huyu mtu akamind tena kwamba mbona tena huyu hivi. Unajua? Sisemei nafsi, lakini I'm sure ni brother ambaye anatamani nifike sehemu. Unajua? Kuna mimi najitahidi kweli kupush, kupull aone. Kwa sababu kama mpaka alinichukua huko maana yake alikuwa anaota kwamba huyu bwana mdogo siku moja afike sehemu. Kwa hiyo mimi I'm working hard nifike sehemu, najua hata yeye atakuwa proud kwamba safi bwana mdogo wangu sasa hivi. Yeah.
Kuna issue za mahusiano na mapenzi zinawekwa hapo. Umekuwa karibu na watu ambao wanahusishwa naye kimahusiano. Umekuwa karibu na Ebitoke, and of course hatujui kama ilikuwa ni stunt kipindi kile ama ilikuwa ni aje, lakini wewe ulikuwa karibu naye zaidi. Lakini ni kama Anerlisa anakuzimia sana wewe, yani ni mtu wake wa karibu kiasi kwamba hata kipindi ambacho yeye mageti yamefungwa still ulikuwa unaendelea kuongea na Anerlisa. Na hiyo pengine inaleta hasira. Tunafahamu si wa Tanzania the way we are.
Ebitoke, kitu ambacho watu wafahamu kuhusu Ebitoke. Ebitoke mimi ndo alikuwa mpenzi wangu. Inaweza kuwa exclusive. Mimi ndo nilikuwa yule ndo alikuwa mpenzi wangu na nilikuwa nampenda kweli kweli. Unajua? Ila vitu havikwenda sawa. Ni marafiki wazuri sasa hivi. Ni rafiki yangu sana. Ananisupport sana kila ninapomhitaji na mimi namsupport kila ninapomhitaji. Yaani ni rafiki yangu sana. Tunaombeana mema, tunawasiliana vitu vizuri sana. Unajua, na nilikuwa nampenda kweli kweli. Unajua kumpenda mtu kweli kweli? Nakumbuka nilikuwa chuo kama mwaka wa pili au wa tatu hicho kipindi. Yaani nilikuwa nampenda kweli kweli. Unajua? Kwa hiyo mtaani tu muda mwingine vitu vinaendaga tofauti, lakini yule alikuwa ni mwanamke wangu kabisa. Tulikuwa mpenzi wangu. Penzi la miezi fulani hivi michache, unajua? Hicho cha kwanza. Cha pili, Anerlisa mimi unajua Anerlisa ni pia ni rafiki yangu. Kwa sababu bwana ukiacha hivyo pia mimi nadhani ni msanii kati ya wasanii ambao nawapenda. Niliona interview yake wakati amekuja airport Tanzania kama miezi kadhaa nyuma, aliulizwa swali pale ataje wasanii wake anaowapenda. Jina langu mimi lilikuwepo. Unajua? Kwa hiyo siwezi kumwambia mtu wewe usinishabikie muziki wangu. Unajua? Au usiwe, unajua? Lakini otherwise pia ni mtu kwangu mimi ni mtu poa. Unajua? Tuna flow tu vizuri. Nikitoa ngoma zangu ana comment, ana umefanya poa, umefanya nini. Kwangu mimi ni mtu poa sana. Hata nilipoenda kwenye trip yangu ya Kenya, show yangu ya Kenya, nilipata mwaliko wake pia. Alinitreat vizuri sana. Had good time. Yani kusema kweli, unajua tulisalimiana vizuri, tukaona familia yake, unajua. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba ukaribu wangu mimi na yule au urafiki wetu unaingiliana na situations zingine zozote. Hizo zingine sijui, naweza nikawa pengine sizijui, au hazinihusu, unajua. Kwa hiyo tu mimi na yule na sawa, tuna hiyo kwamba mimi ni shabiki wake, unajua, lakini ni rafiki yake, rafiki yangu pia, unajua. Na huwezi kuamini hata ambavyo nikiwa tunaongea vitu tofauti yani, unajua. Ananishauri ni mmoja watu pia anatamani nizidi kuwa mbali na nini. Na yeye ndo mtu wa kwanza aliniambia, why nyimbo yako Kenya, wimbo wako Kenya umeblow sana. Butterfly. Aliniambia Butterfly Kenya ni everywhere. Kweli nimeenda Kenya mzee wangu, kila sehemu, kila mtaa. Ishakuwa nyimbo number 1, Shazam is the most Shazam Kenya, in all Kenya number 1 song. Unajua? Kwa hiyo hizo nyingine labda tu ni stories tu au ni sijui kwa nini watu wanasema hivyo, lakini mimi yule ni rafiki yangu sana.
Kuna biashara yoyote kati yako na Ben Pol endapo akitokea labda kumwandikia nyimbo itakuwa ni business au itakuja sasa kama brother na kulipa fadhila?
Siwezi kusema nafanya business kwa bro, au sio bwana? Haiwezi kuwa business. Tushafanya vitu vingi sana, tushakuwa familia, familia zinajuana, wazazi wanajuana. Unajua? Mawasiliano mimi na mama yake ni rafiki yangu sana, mimi mama yangu rafiki yake, unajua? Kwa hiyo haiwezi kuwa business. Tushaishi pamoja muda mrefu. Ni hiyo ni kama udugu, unajua? Kama kuna damu, unajua?
Kwa hiyo mimi kitu chochote kinachohusiana na yeye, yani anytime.
So hiyo room iko wazi hata kama anaiona time hii na anataka pengine huduma yako kwenye upande wa kumwandikia fresh.
Hilo sio swala yani. Mdogo wangu chap, yani hiyo sio issue.
Ameshawahi kufanya hivyo labda kutaka umwandikie nyimbo?
Siku za nyuma muda kidogo.
Now time.
Hivi karibuni hapana. Hivi karibuni.
Why? Mimi naamini Wise ni mmoja kati ya waandishi wazuri sana ambao wanaweza wakafanya kitu kwa Ben Pol akarudi kwenye peak.
Labda ratiba au sessions au direction ya mziki, sijui, sijafuatilia sub sessions zake anazorekodi au na nini, lakini mimi na uhakika akiona hivyo au akiona kuna, kwa mfano mimi kama nina shida au nikiona na tatizo ambayo anaweza kanisaidia, nitampigia simu au nitamwandikia WhatsApp, bro kuna hiki na hiki na hiki na hiki, bro kuna wimbo wangu bana, unahisi nifanyeje hapa au niongeze nini, unajua? Kwa hiyo labda hapajakuwa na huo uhitaji.
Alright, tuachane nayo. Wise ni msanii gani ambaye unamuota sana kufanya naye collab here in Tanzania kwanza na duniani, ambaye una wish kufanya naye ngoma na unaamini itatokea utafanya naye kazi?
Bwana Tanzania naweza kusema kwanza rafiki yangu nahisi nikifanya kazi na Jay Melody, hatujai kuongea, huwezi kuamini kama kuhusu kufanya kazi. Mtu tu ametoka kuniuliza hapo hivi kwa nini, ndo nikasema hii. Yaani mtu ambaye tunakuwa muda mrefu tunawasiliana sana, nadhani ndo msanii ambaye nawasiliana naye sana kuliko pengine msanii yoyote. Naongea naye vitu vyangu vile vya ndani, niko comfortable naye, niko free naye. Mtu poa sana, ana talent sana. Nahisi ni Jay Melody. Na nina uhakika siku ambayo nitafanya wimbo na Jay, siku ambayo nitakaa chini bana tufanye wimbo. Hey, sijui itakuwaje.
Hatari. Alright.
Hiyo sijui itakuwaje.
Okay.
Yeah.
Wasanii wengi hususan kwenye lebo ya Wasafi mara nyingi wamekuwa wakipenda kitu, kwa mfano labda Dope ama Butterfly, huwa hawaogopi ama hawaonagi aibu kusema bana bro, I wanna jump on the song, au sio bana, na vitu kama hivyo. Ishawahi kutokea labda hiyo bahati, una msanii anapenda nyimbo yako anatamani kufanya hata remix?
Imetokea. Imetokea.
Kama exclusive ni msanii gani?
My brother Moni aliniambia tufanye Butterfly remix nadhani. Sema tunakaa nimesafiri na nini. Ila my brother aliniambia mdogo wangu, hii tufanye, tuue hii, tufanye na, unajua? Mwingine sijui ni nani, lakini wengi Butterfly watu wengi washaniambia tufanye. Yeah.
How is game ya Dodoma unaiona sasa hivi?
Naona kama kidogo inalala kidogo. Sio kama kipindi kile. Kidogo inalala. Kwa wasanii ambao wako wanafanya sasa hivi waongeze nguvu.
Do you think why?
Wakaze kamba. Sasa hapo nadhani nimesikia kwa sababu nipo kwenye groups zao sometimes naona wanavyowasiliana nini. Nadhani wanaona kama washafika. Wanaona Dodoma ni inatosha sijui au dream yao imeishia hapo. Hawapush, hawapull sana. Ila nimesikia wapo wengi, wengi talents zipo. Kwa tu pulling iongezeke, pushing iongezeke. Waangalie watu ambao wamewatangulia, waombe ushauri, waombe misaada. Yeah.
Okay, let's talk about Papa. One time Papa ni moja kati ya maproducers ambao wanafanya vizuri sana and wewe umefanya nao ngoma hiyo ya Dope.
Yeah, tumefanya do.
Papa mwanangu ni moja kati ya maproducers wazuri sana ambao mimi naamini wakikaa kwenye mainstream watafanya vitu vikubwa sana. Pengine alikuwa ajui, lakini hii hapa ichukue kama compliment. Ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, lakini ni kama Dodoma sana. Unatamani kumuona Papa akifanya nini na ili afike mbali.
Kwanza ni producer mkali sana. Ni ule unajua kuna unaweza kufanya wimbo kama mbona kama wimbo wa mkoani huu. Mbona kama unajua mbona sound kama ya mkoani. Lakini kufanya kazi na Papa mtu akwambii mbona kama sound ya mkoani. Kwa hiyo ni producer mkali sana. Ana talent kama producers ambao wapo hapa. Unajua? Nimeona lakini kuna kazi ameanza kufanya za watu tofauti tofauti ambazo zinasikika huku, watu wameanza kumrecognize, ila tu mimi namwambia asirizike. Unajua? Aendelee kupush as much as possible. Aendelee kutafuta hizo opportunities as much as possible kwa sababu uwezo anao mkubwa sana wa kufanya kazi na msanii yoyote yule. Unajua? Awe anasafiri safiri pia. Asisubiri mpaka sessions. Papa kama anaangalia hii ni ushauri wa bure kabisa. Akiona sessions zina delay afuate, azitafute, afuate hizo sessions. Hata safiri afanyeje, asisubiri mpaka sessions zote zimfuate. Yeah.
Mimi huwa napenda kukulinki na wasanii wengi wa Dodoma kwa sababu najua the way ulivyotoka, right? Mtu kama Gifted ni kama anaenda hatua moja alafu anarudi 10 nyuma. Una kitu gani cha kumwambia G?
Na kitu ambacho ninacho cha kumwambia kwanza ni one of the realest guys I know.
Na nitamtumia hivi.
Na Nakumbuka kuna siku ashanibebaga tuko studio huko Dodoma na baskeli yake usiku kama saa 4 saa 5. Baskeli ile haina kiti cha nyuma afu ndogo, kwa mimi nikawa nimesimama nimemshika kwenye mabega kutoka Uzunguni kule, si unapajua Dodoma, mpaka Nzuguni na kibaskeli, unajua eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye nimehaso naye, tumepitia vitu vingi, lakini ana talent ya ajabu sana, exceptional. Kitu ambacho namwambia asi give up. Unajua eh? Namuona ni ndugu yangu, naona kama sometimes kama ana hizo elements za kwamba za kusikilizia, unajua eh? Kuna kipindi miezi nadhani mwaka jana, kuna kipindi alikuwa na pull sana, alikuwa anakuja sana.
Anakuja mbali sana yani, mbali.
Kwa hiyo asiache hiyo gap hapo. Unajua eh? Aendelee na ile ile pulling kwa sababu talent anayo na kila kitu. Yaani kuna watu mimi nawasikia unajua na rap hapa mjini hawamwezi, unajua eh?
Hawamwezi yani kabisa.
Kwa hiyo inaumiza kwamba inakuwaje? Unajua eh? Kwa hiyo aje tu tuendelee kubishana, tuendelee kuwakazia mpaka basi.
Bana, in case you don't know, huyu mchizi tulishawahi kumuita kwenye show moja Dodoma, alafu tukampa 20,000, alafu mchizi katoka Dar. Imagine nauli shingapi mwanangu kutokea hapa mpaka Domtown. Alafu mwamba akaja kwenye show yetu. That's why mwanangu mimi nakurespect sana. Una kitu gani cha mwisho cha kuongea na Wanalokoma?
Kitu cha mwisho bwana, nashukuru kwa mapokezi makubwa ya wimbo wangu Butterfly. Video inakuja very soon, na niwahakikishie tu ndo kwanza tunaanza. Muziki mzuri unakuja, muziki mkali unakuja. Mmeniheshimisha, mmenipa wimbo ambao una streams nyingi sana. Mmenipa wimbo namba 1 TikTok nchi nzima, milioni 100 kaka views, sio kitu kidogo. Kwa hiyo nawapenda sana na nawashukuru sana sana sana.
Bana fresh sana, lakini ungepiga kidogo Butterfly dope.
Nataka nikupe sugar cane ama nikupe banana, nawe unipe bungo pasheni, ndo tunda napenda sana. Apenzi letu sinifasheni, ona tunavyoendana. Unanipenda hadi sisemi, ongeza zaidi ya jana. Butterfly. Tuko sawa?